Matunda yote yenye itakuwa inagawa hii Kenya, the Akorino Church lazima ipate share yake na ipate kwa haki. Hii upande yetu ya Mount Kenya tuko na challenge moja, waziri. Tuko na shida ya kwamba watu hawazai. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Na mimi nashukuru nimesoma doctrine yenyu nikapata mmesema contraceptives hamuhitaji katika hii kanisa yenyu ya Wakorino. Semeni amen. Semeni amen. Mimi nataka kuomba serikali na waziri uko hapa. Mimi naona pale Nairobi distribution ya contraceptives ikikuja hii upande kwanza inanyongwa kwa sababu tunahitaji population yetu iendelee kugrow, tuweze kuwa na future generation, tukue na watu ambao wataendeleza kazi yetu tukimalizia. Murauga ate bau Akorino niguo gate guo bai. Na mimi nataka kuomba vijana wetu msikae nje ya kanisa, muende ulevi, musahau hata kupata familia. Kanisa ya Wakorino mmesimama na mmesema nyinyi mnataka familia zisimame.